Chizzi Podcast in the building kama kawa.
Diamond in the rough.
Ndio mimi hapa mzee. Hey, buda, good to see you, man. Eh?
Good to see you, bro. Uko fit lakini?
Kwanza ni huko poa man.
Eh.
Unajua msee wenyewe amekuja huko hivyo Gethari, amekuja Eastlando jo.
Ah. Nani oh?
Si WSR.
Ai bro, mimi niko sawa.
Unaona amekuwa akitembea kila mahali man.
Wewe wacha WSR atembee.
Eh?
Mimi niko sawa.
Huko mlifeel aje? Mlifeel ground venye alikuja?
Ah, buda, sisi hatuwahi kufiliwa msee.
Kwa nini?
Kila mtu alikuwa shughuli yake.
Eh.
Unajua siku hizi Ruto amekuwa ni kama ule chizi mwenye hakuna mtu shughulika naye.
Wanakonga mtaa. Eh.
Labda tu aguze sukuma zako. Joto kichekizo video. Mamraya zilikuwa zinapiga tu shughuli zao.
Ni kweli kweli.
Mahoka walikuwa tu kazi.
Ehe. For those maybe that don't know, Ruto amekuwa na katua amekuwa akifanya.
Eh. Aha.
Alianza sijui na pande za Ngong akiteremka hivi. And then something happened hapo Ngong. Apparently motorcade yake iligonga UK,
Ja, nilicheki kamlami fulani ya.
UK, anaitwaje, wanaitwaje?
Ni ka foreigner.
Ni foreigner wa UK and then akahappen kudie na I'm scared italeta a little friction international wise na relations zetu na UK, so wanafaa wafanye damage control, ile PR ile nilikuambia before kanuke.
Lazima. Eh. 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 Sasa PR ya Ruto ni very simple. Ni kutuma Sudi. Utaona Sudi amesimama.
Ah, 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 ah.
Sikudanganyi.
Ah, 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 ah.
Mimi nakwambia utaona Sudi in case UK wale noma.
Ah, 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 ah.
Utacheki ameambiwa hebu enda watunge kitu.
Eh.
Sasa tumesikia UK wanasema ati kuna mtu aligongwa hapa.
Eh.
Kitu nataka kuuliza, siku ya ukoloni waliua Wakenya ngapi?
Yeah.
Waliua Wakenya ngapi zile siku ambayo alikuwa amekuja katika ukoloni ya kuchukua Kenya?
Hey.
Kwa hivyo UK tunawaeleza namna hii.
Good.
Msikujaribu kukompea huo mmoja.
Akia Mungu atabani. Asipelekwe kufanya hivyo.
Nakwambia watachoma.
Watachoma men.
Watachoma kwa sababu unajua hiyo ni diplomatic issue.
You know, na ni kitu serious man, as in, and then America, UK, they take their residents very seriously by the way.
Unajua hizo ni nchi mbili bro.
Kukiwa na uonagi wakitoa ama wakiissue ma red alert, warning alert, kama kukiwa we jipangeni man.
Yeah. Hata tukianza ngori waambiaga watu wao. Yeah. Tokeni hu.
Tokeni huko.
Tokeni huko. Lakini ikikuja kwa bro, ikikuja kwa diplomacy, Kasongo amechoma. Amechoma kabisa kabisa. Diplomacy hii kudili na manchi zingine hazina amechoma hata zile ziko tu hapa majirani, wacha hiyo UK.
Ni noma sana.
Kila mahali hapa DR Congo, yani amechoma kila mahali.
Huyu guys pia alikuwa area yetu huko hivyo Eastlando, akapitia pali mtaa ile nilizaliwa, nili grow up from hapo hivyo Mbotela maze.
Oh. Oh. Mbote. Aha, Mbotele massive.
Unajua kuna waliogonga mahao za government quarters buda.
Aya. Eh?
Man.
Oh.
Si unajua sasa because of affordable housing.
Wameanza kutengeneza hizo makeja?
So ilibidi watu wachujwe, ziangushwe, ndio sasa affordable ziangushwe. And not so many people are happy man.
Oh, Buda pia nyinyi mle Mbote watu wametolewa mbio pia.
Mbote sasa si tunasikia tuko sure, but tunaona watu wanaanza kuvurugwa vurugwa hivi.
Na Ukongo?
Okongo pia walipatiwa time, ilikuwa waende. Lakini walipewa time.
So ni wapi wameguza Jogoo Road mzee?
Sasa wameguza government quarters where I grew up. Alafu pia kuna area fulani pia huku nyuma wameguzaguza huko mbele mbele hivi kiasi. Alafu pia kuna estate inaitwa Jamaa pia imebondwa.
Imebondwa. Hey. Na sasa blanda ni hizo keja zikisimama watapatia wasee priority ama sinasikia ni kuuzwa zinauzwa.
Zinakindwa but sasa mtu yangu utaweza afford 600K.
So ni kama eh?
Wanaita affordable housing but 600K utatoa mtu yangu.
Kwa hivyo ni kama kufukuza wasee. Oh, na sasa vile alikamuko niko sure watu hawakumchangamkia.
Ai buda, mimi unajua nilikuwa shughuli yangu kwa sababu nilikuwa shughuli yangu.
Jogoo Road. Buda niliona video fulani ya Jogoo Road.
Video gani mtu yangu?
Unaona vile kitambo Orezo alikuwa anakuja na motorcade. Nakumbuka Moi like manduthi zingine ma BM B.
Bas. Noma noma sana.
Ruto pia siku hizi ana kamna zake. Lakini za madingo wako na nduthi.
Yeah.
Madingo wako na nduthi.
Really? What's that man?
Buda watu walinyang'anywa masimu jo. Hapo Jogoo Road. Ah, ilikuwa ni aibu mbaya.
Ni aibu mbaya sana man, like
Akona ka motorcade mtu wangu. Watu wa nduthi ukiwaona toka Siaka.
toka siaka bro man. Ni noma man.
Juu ni kama waliambiwa wanyang'anya watu simu ndio wasimrecord. Na ni kama sheria ilikuwa hivyo.
Okay. Ama wasirecord the events that are happening on the ground.
Yes, juu siku hizi watu wamekuwa wakirecord behind the scenes.
Yeah.
Huko naona huko nyuma Ruto akiongea unasikia mwizi with some recording ndio umeshikilia tu hivi.
Alafu mtu anabandika.
So ni kama waliambiwa ile kitu tatili na hawa watu ndio waache kurecord huyu rais wetu. Mpite mbele kwanza mnyang'anye watu simu kwanza.
Simu.
Alafu sasa ndio Ruto akuje mwenye anacheza tu simu hao.
Kuje. Simu au aoni. Bas. Hiyo ni kulead na mabavu man.
Na ni kule kimabavu but
Talking about kuendelea hivyo manze, tukimove away from your story, Urezo wenyu pia amepromise 1 million chapatis per day To wanaoenda shuleni. Mpaka ame nicknamiwa El Chapo.
El Chapo, El Chapo.
Like me, I don't know nini wangenagusa huyu mzee tu kutupa tu mapromise, man. Hey, inakaa lugha yake kwa wareshi ni noma sana, mtu wangu. Eh?
Ai, si wareshi wote, ni mambochi.
Eh, eh.
Ni mambochi ndio wanaweza ingia box za Ruto buda.
Kwa nini?
Si hao wareshi wengine.
Si ufala, si mafala.
Buda, hata kama mademu danganywa, kuna uongozi ingizagi mademu box.
Ah, ni kweli. Oh, ni kweli.
Mademu ndio udanganywa, but kuna uongozi yezi ingiza dem box. Unakumbuka kama zile uongozi za kitambo zile za hadi tuko na shamba ocha. Hizo zilikuwa uongozi za 40s.
Ya, hizo ni za fala za hizo.
Sasa hii enda kwa Bayeso waambie dem kuna shamba ocha.
Ambia so, atakuuliza, "So, you want to take me back home?" Eh? Ah, atakungorea mbaya.
So hizi uongo zake ni za mamwere tu wa kawaida, but ni uongo mbaya.
Ehe. Okay. Basically also pia kuna kitu ili happen, there was it a red lunar eclipse ama ilikuwa ni story gani hiyo?
Ilikuwa Luna mtu wangu jo, tarehe 14 mwezi wa 3.
Ehe.
Kumbuka vizuri sana. Hiyo ni 2025.
Ehe.
Nili come out kuicheck.
Ulicheck check.
Sababu hizo ma eclipse mwaga nazifuatilia sababu nilikuwa nimeambiwa nikiwa mtoi, unajua ukicheki hizi ma eclipse as in bahati yako inaweza kuwa hapo.
Ehe. Eh. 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 Inaweza kuwa hapo, eh.
Unajua shida
Hiyo ni kimila sasa kiuafrika ama oh.
zi ni kiugeto tu. Unajua mkiwa mmesota, you believe everything.
Eh, eh. Everything you believe it, you find a reason to believe in anything.
Yeah, I find a reason to believe.
That's true.
Another one tulikuwa tuna believe ni kukanyaga shadow ya eagle.
Ehe.
Si kama mlikuwa mna believe hivi.
Eh, nakumbuka pia tulikuwa tunazitoanga mbio, by the way.
Mtu kuna mbojo, utadozika.
Ukikanyaga utadosi. So tulikuwa tunazita na utahajaipata, by the funny enough.
Kuna siku nimetoa moyo.
You never got it.
So hiyo eclipse ilikuwa one of those nini.
Those myths.
So nikasema acha nitokee niione.
Ehe.
Ilikuwa ni eclipse ya usiku ya mwezi.
Eh, eh,
Sasa sijui kama ni mwezi na jua ama ni mwezi na nini.
eh.
Lakini mwezi ilikuwa red.
Most probably that could be the sun overshadowing the moon. But I don't know, me stories za hizo simeziagi hivyo sana.
Ilikuwa red buda.
Eh?
Kulikuwa mpaka na watu wanaomba.
Eh.
Wanasema hii ni sign. Unajua hapa Afrika hatuangaliagi hiyo ni kama scientific event.
Eh. Eh.
Tunaangalia ni kama sign from God.
Sign from God, yeah.
So ulikuwa unaona vile Ruto anamwaga watu damu mpaka Mungu amekasirika.
Damu. Yeah.
Angalia ile mwezi imekuwa nyekundu. Nakwambia jua Afrika watu walikuwa nao.
Na mapreachers sasa wataget opportunity za kuingiza watu box mbaya.
Si hivyo inabidi.
Kwanza kesho church najua itakuwa hot like fire.
Itakuwa hot like fire. Because sisi unajua kuna mkiwa mmesota vizuri vitu kama eclipse hizo sio event za si za science yani.
Eh. Si the science.
Hiyo ni science.
Eh.
From the most high.
Science the most high.
From the most high.
Eh.
Nilicheki hata wase wanasema live. Ni ile damu imemwagwa na Kasongo.
Eh. Anyway, ilivyo ilivyo tutajua tu mbele ukweli.
Tutajua mbele mbele.
Buda ulikuwa unaniambia stories za Kisii. Nini tena umekaa mwakafano? Kuna nasikia makapolo wamekwamana Kisii. Bado watu kukwamana in this time and era.
Buda pia mimi niliona ni
Scientifically, is it possible?
mi hata sijui, acha nisiongee. Unajua kuna majamaa siku hizi wako research.
Eh.
Wanaangalia Chizzi Podcast wakiwa wako Google.
Wanaingia Google.
Ukisema it is possible, unaona tu comment, what are you talking about, Rapcha?
Possible, eh. About bwana.
Stop misleading.
Leading. Na kupata, eh?
So wacha nisiseme najua, but nimesikia kesi kadhaa.
Eh, eh. But it can happen. Hata mi there's a story I think niliulizanga nurse nikiendanga hosi siku moja. So nilitupwa tu nikamuuliza, "Hey, by the way, you've had cases of this thing happening in?" Akaniexplainia, oh, kuna venye sijui huku kukiwa kumefinyana sana, then nini nini. It's possible but not all the time. So what happened in Kisii bana?
Kisii mzee alikuwa anakaa tembe za mtu wangu.
Usiniambie ilikuwa ni wife ya mtu mama ni mreshi wake, cause it normally happens kwetu, area kwetu wasiofunga mawaifu wao.
Si ndio?
Akamba ikana sio ukweli.
Ilikuwa ni bibi ya mtu, acha nisi Jamaa alikuwa ameka kwenda.
Ndio hiyo. Eh. Ah, eh.
And then kumaliza.
Nani si utonga tonge tu niende kuoka.
Kakataa mzee. Songa songa, songa songa kidogo sasa nimemaliza.
Ngaki usonga songa nataka kuoka.
Ikakataa mzee. Alafu sasa ni kama majamaa waliwatoa nje.
Oh. Eh.
Sasa walikuwa wamelalia ka bedsheet kama kwa wako kejani.
Ay, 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 ay.
Unajua zingine tumezoea watu wanafichwa nini.
By the way. So watu wa kamera ndio hiyo ndio hao.
Watu wa kamera, usikuchukue.
Ay, ay, ay.
Lakini bado haikwesi. Haikwesi. Walichukuliwa ma video.
Okay, it's funny because when una narrate
Unajua kadem
kama mzuri kuchukua
kama vizuri za kadem kanajificha na sura huu mzee jo.
kako chini.
Kaonekani poa.
But then let me tell you, it's Okay, me I feel mtu akiona wife yake yuko na right ya kufanya vitu zingine.
Ay, ay, ay.
Not that I'm advocating for watu kuenda kwa sorcery ama hizo vitu zingine, but enyewe hata Sauti Sol alisema bibi ya mwenyewe is a no go zone.
Wachana na yeye zone jo.
Bana ni nini?
Alafu mushindanguaje bro, masingle ladies jo wamejaa.
Wako so many man.
Kwanza hapa hivi Nairobi mzee jo, masingle hata in fact hata ukienda hata ma online wenyewe waga wana complain hakuna wanaume.
Ah, come on. Hakuna wanaume.
Sasa wewe umeshaenda ukachukua wife ya mtu because hii ya kwenyu Ukambani naye mzee, hiyo najuanga ni serious.
Wife ya msee man. Oh? Hiyo mpaka manyuki ukufuata mtu yangu kibeba kitu ya mtu.
Kwanza
Kwetu ukienda watu umepata tu ndani nda imewashwa na kiko hapo ndani ya nini nini. Usijaribu kugusa mtu yangu hata kama unatamaa iko aje. Kwa sababu hujui venye huyu jamaa ameprotect mali ya.
Usije
Ukiona na hiyo confidence ya kuacha gari hivyo ama tupate kwa market, mboga ziko hapo, chakula niki, lakini hakuna mtu. Tafuta huyu mwenye anauza mtu yangu. Unaweza chukua ukwame hapo akupate tu hapo.
Oh. Kwa hivyo story inakuwaga serious.
True story mzee.
Si ati ni mchezo.
True story.
Si mchezo.
Sio mchezo, hapana mchezo.
Juu kuna mwingine nilikuwa najua, alikuwa anaitwa Kazee. Alikuwa na ile kisu ya Kimasai. Ile ya kuweka ile hapa hivi. Alikuwa anasema hii ndio ninakwambia nimewekea madam. Yaani ukijaribu kukosa namna hii, lawe yani chomoe ndio uweze kutoka huko ndani.
Unaona? Sasa amefunga nayo. Nini? Oh, wako ame silence. Ting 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 ting. Anapenda Boondocks. Kwa sawa. Ati hiyo sword sasa amefunga.
Buda alikuwa anasema, alisema alikuwa anatembea na hiyo kitu.
Kifunga hivi. Ukijaribu, si unaona?
Alikuwa anatembea na hiyo kitu anasema ukikula mtu. Sasa yeye lazima apigiwe simu.
Lazima.
Anasema ndiye ametia.
That's what they do.
Wacha wamalize kwanza ziko mbili. Juu lazima
No, you have to pay him, eh? According venye atataka, eh?
oh, lazima umlipe.
Lazima umlipe. Cause chief yusema tu, ana mama makarao anasemanga, nyi elewaneni hapo, msikizaneni hapa tuwezi ingili. So lazima umli. Ile ndo ataitisha ni utampea.
Okay, wacha niulize. Kuna kitu moja muta akuuliza.
Yeah.
Kuna vile sheria husema kuhusu uchawi ama sheria imekubali kaende kaende?
Unajua hiyo at the end of the day ni kusolve issue. For example, tukosana na wewe. Tukienda pale kwa stenje, nyupati option ya kusikizana. Hebu sikizaneni before si tuingili. Mkishindwa kusikizana sana ndio wanaingilianga. They take action. But at first wanakuanga na recommend kwanza msikizane hapo hivyo ndio muelewane.
Na ukinifanyia uchawi naweza enda karao ama hiyo iko kwa sheria?
Sasa hiyo haiko kwa sheria.
Juu unajua kama hiyo ya nyuki mtu wangu. Unajua kuna uchawi ingine.
I'm making it.
Kuna uchawi ingine mbona unitumie nyuki mtu wangu? Buda.
Ama ni unioshe doa niambie buda ni mimi bado hivyo. Ni sawa buda.
Buda, si afadhali hata unitumie goons buda. Unajua goons wataniona na wae. Juu sasa nyuki.
Na unajua sio kukwama kikweli.
Unajua so unajua hata huwezi ingia kwa Uber, huwezi ingia kwa matri, huwezi panda nduthi.
Alafu utakuwa famous.
Unaenda kupanda nduthi mtu anakuambia usijaribu kunikaribia.
Utakuwa famous.
Yaani watu wanaenda. So acheni kutumia watu nyuki please.
Umenimaliza jo.
Enyewe di mbona utumia mtu nyuki? Kusema tu kwe, mbona utumia mtu nyuki?
Anyway, hiyo ni stories mob. I think watatuachia ma comments hapo watuambie zile mavitu wameona visanga kwao, kwa sababu hizi maposta zoanga everywhere man.
Yeah.
Daktari wa
Daktari wa mitishamba.
anatibu ndoa na mapenzi, kurudisha bibi aliyetoroka.
Ai, hiyo ndo.
Hizo movie find zikiwa funny tu.
Au zinakuwa ukweli ama ni
Mi find zikiwa funny because I do, kuna vitu zingine tu.
kuna biashara.
Kuna biashara tu.
Ya biashara inakuwa ni serious.
Wewe si inakuja, kuna story uliniambianga ushajaribu kufanya hiyo biz kitamu ukiwa mtaa.
Buda, mimi ni veteran. By the end angalia Roan Uncut 3.
Si ndio hiyo.
Veteran Buda, Kangemi massive. Poleni watu wa Kangemi. Sina ubaya. Ni vile kazi ya uganga, huwezi fanya area yako.
Hiyo area. Area yako.
Lazima uende another slum.
Pali watu wakujui.
Na nilikuwa tunavaa sisal dress mtu wangu. Nilikuwa napiga sisal dress na mimi.
Na kakalabash.
Na mimi ni mwanaume. Na nilikuwa na tortoise. Mtu wangu tortoise moja inaweza tumeipaka rangi.
Like a little tortoise.
Tortoise ya ukweli.
So hiyo ndiko wangwana wako. Ilikuwa wangwana wako ama sasa?
Wangwana inatembea hapo hivi nje. Tulikuwa tumeipaka rangi ya black.
Aya kiwa mzee umehustle.
Tulikuwa tumeipaka rangi ya black pure.
Ulitoa wapi tortoise?
Na arifu yangu Karis, eh?
Eh.
Buda unapatanga.
Eh?
Kukosa pesa unapatanga, unapata.
Eh. Utaipata, utaipata.
Because tortoise ndio waga ya kutishia wase.
Eh.
So hiyo ni kazi ambayo nimefanya mtu wangu.
Eh.
Na ukifika tu kwa mlango ndugu yangu. Sheria inakuanga very simple. Unajua hivyo di?
Ni kweli.
Ukifika tu kwa mlango swali, mnaulizana nini na huyo jamaa?
Eh. Unaanza tu.
Toka kwanza nje.
Eh.
Yani ni kama nishaona shida zako.
Ushaona shida zako. Hiyo ni psychology unachezea mtu, eh?
Koloji saa jamaa anakaa nje.
Kupa anakaa hapo anatii.
Akamna kitoto is. Nionyeshe. Umekishika hivi buda boss.
Unafaa kutufanyia unaona nkati ingine ukiwa that in action tuonyeshe.
Cheki. Unajua tortoise, ikisha sense kuna danger inatoanga kichwa, ikisense kuna danger inarudisha.
Eh. Eh. Inatoka kichwa. Eh.
So unaishika and then unakuwa comfortable.
Eh.
Unaambia toka nioneshe.
Eh.
Toka nioneshe.
Nyeshe. Eh.
Inaanza kutoa kichwa jamaa unaia. Mtu wangu. Naambia saa shida si kwako.
Eh.
Wacha kwanza nielezwe na waungwana.
Nieleze na wangwana.
Buda utatoa mpaka zile muuza shamba.
Zote utatoa. Eh, manze jo Africans jo. Okay, there's kuna beliefs enyewe tuache kuingizana box hivyo as African brothers, man. Si poa.
Manze, lakini unajua Afrika hatuwezi control.
Ni haso ndio, lakini ai. Eh.
Tuna believe hizo stuff kabisa.
Eh, ni kweli, ni kweli.
Tuna believe. Mimi nakumbuka nikiwa mtoi, unajua ukienda huko ocha, unajua ocha watu huzikana kwa shamba.
Eh, eh, basi.
So ukitembea kwa barabara unaweza cheki magrave. Nilikuwa naingizia mzee.
Magrave. Hata mimi nilikuwa na hiyo phobia kitambo, by the way.
Nikiwa nayo msalaba mtu wangu nilikuwa nakanyaga haraka haraka.
Eh.
Steps kubwa kubwa.
Unaona ni kama msee anaweza amka hapo.
Buda alikuwa anacheki ni kama hiyo ni nini naweza.
Inaweza rise.
Unajua tukiwa watu tulikuwa tunashinda tukionyeshwa hizo, kulikuwa na movie mingi sana za hiyo design. And then tulikuwa tunajua ni acting.
Eh.
Kwa tunajua ni kitu inaweza happen mzee.
Ni kitu inaweza happen. Mindset tu ya mtoi. Anyway, pia kumekuwa na a lot of love stories happen during the week. Betty Kyallo na Kaboy Toy kake mtu yangu. Kaboy tunaona kameandika kwa mtandao vitu hapo nashindwa, watu wanaanza kusema kwani hawa tena is there love, is there problems in love paradise?
No problems, no problems. Chalo, Chalo enengwa mapenzi.
Eh. Eh, akewa nesa.
Ayi, agewaneza.
Congrats to you poa Betty Kyallo.
Betty Kyallo.
Jinice.
Wacha aje nice, wacha aje nice vile inafaa.
Kabisa.
Unajua mwanamke, Hawachai kuwa ka baby girl. Hawachai kuwa ka baby.
Achangi. Eh.
So Betty Kyallo wako sawa, kakijana pia kako sawa.
Eh.
Kanakula mali clean.
Eh.
Unajua Betty Kyallo wako na ganji yake.
Eh, mali clean mtu yangu.
Anasema kulingana na mfuko, huwezi mlinganisha na wengine.
Eh. Eh, oh.
Unajua yeye hatoanishwi. Of course Betty Kyallo hatoanishi aka kijana, si ndio?
Okay. Okay, kweli kweli kweli.
So hapo ndio siku hizi clean si ati ni body.
Eh, eh.
Siku hizi clean ni mfuko.
Mfuko hapo sawa.
So kanajibamba juu kanaweza kama kakifika dhati katafute mtu, unajua you never know.
By the way.
Lakini jo Betty Kyallo mtu wangu amekuwa kibandit. Amekuwa kibandit, nasema bandit because amekuwa akipull stunt za kimwere.
I think it's called the curse of the limelight. Ukiizoea sana, then all of a sudden hiyo limelight itoke kidogo kwako. You'll do anything to get it.
Lakini Betty Kyallo limelight haijatoka. Kama unaona imetoka.
Bro, she's not where she really wanted to be, but if you ask me, she was better off, doing news and all that. But then, maybe difference of careers na change of life ilimfanya change. But I think she was better off where she was as a TV person, as a TV personality.
Akifanya bado anafanya TV ama aliacha?
Ah, yufanya yuko na kafu, yuko na TV 47.
Ako TV 47.
Okay, I don't know because I don't watch it as that much.
Amile kitu again ni bona ni hizo mastunt. Unajua hizi mastunt kama za Bahati. Bahati na Diana tuna understand because wako, unajua wako the same, ingawaje watu husema Diana ni mkubwa wake, but tunawaelewa, unajua.
But ni mkubwa wake, but ni mkubwa wake bro, ni mkubwa wake.
Nani atakagi mama's love bro?
Eh?
Eh?
Oh, mama's love.
Nani atakagi mama's love mtu wangu?
Oh, kweli.
Sikuna mziki ya reggae love, oh love, mama's got a mighty love and it keeps us going on and on.
Eh. Mama Tilo. Ndio hiyo sasa, eh? Ndio hiyo, eh?
So iko fit, lakini yao iko fit because ile yao hawajaachana na mbali. Niko sure wako almost the same age.
Yeah.
Well, I think watu enjoy tu Diana, but wako almost the same age.
Eh. No, but I think she's older, bro. Yeah, ni she's kama hajafika ka 40.
Hajafika.
Ah, uko sure buda?
Eh?
Uko sure?
Ah, mi waga nazichukulia ni kama jokes.
She's been around, man. Eh.
Naonaga ni kama ako around age moja.
Okay.
But hata kama ni mzee kumshinda, what is the problem?
Eh? Eh. Eh.
What is the problem na mali ni mali.
Sawa sawa. Ni sawa tu.
But nilikuwa napeana example na vile hao huishi life ya kilavidavi, kupeana Makeki and then waga wana go live hata wakiwa kwa bedroom.
Aha. Eh, eh, eh. Ehe.
So,
Nishaona hizo vitu nishaona.
ushaona? Ile wanaambia mafans, "Hey, good night to our people, it's my wife." Mnatakaje mtu wangu anakuingia live? Sasa hiyo si tuko hapa tuko single. Ni nini hizi mnaweka kwa mtandao?
Man, ifunge kabisa saa hiyo.
Tunasema hiyo mtandao Ruto aifunge. No jam na. Because unajua wanaweka hizo malavidavi and then usisahau watu wangapi wako single.
Bro, kuna limits of what you show the world, man. Unajua kunafaa kuwa na limits with what you show the world. Na kuna steps hufai kuingilia.
Akina
Me personally, I believe a relationship inafaa kuwa very personal.
ya bedroom hawezi go live kwa bedroom buda.
Kwa nini go live? Eh? Ni go live kwa nini? Kwani mimi ni porn actor?
Si naambia mafans good night.
Eh?
Ilikuwa kina ubaya, nilikuwa mafans good night, eh?
Hapana, hapana. Kuna
Nikuambia si tumelala. So good night pia.
that's why it's called private, a bedroom. Yani pali penyu mkiwa hapo ni pali ujue ni pahali patakatifu, mtu yangu.
Najua, najua.
Yeah. That's where babies are made, man. Yeah. So you can't let all the eyes just zikuwe ndani hapo kuangalia.
But sasa unajua for Diana na Bahati we can understand. Hii ya Betty Kyallo ndio we cannot understand because angeichapa na Dennis Okari ingebamba.
It's for the lime, you cannot elewa.
Si unajua walikuwa almost, angeichapa na Dennis Okari ingebamba.
Yeah. By the way, kuna mtu nimemiss sana online, sijui kama anakuanga bado. This Twitter artist, okay, Twitter mse wa Twitter wa digital social media alikuwa anaitwa Ramsey.
Ramsey.
Yeah, man, you, dude, you're lost, man. Ama what's up? What's popping, man? Say something. Nilikuwa napendanga whatever. Vlog zake na vitu alikuwa anadoingi sana, man.
Oh, Ramsey hata ako na scandal na dem anaitwa Shiro Nguru.
By the way, that's what I'm saying.
Baby mama wake.
They used to do a vlog together, si ndio?
Walikuwa wanafanya vlog pamoja, walikuwa lovey dovey mzee.
Then what happened, bro?
Hizo nakuambia sasa zile za hey, it's me and her forever. So unajua hizo mpaka mko na, unajua mkiona vlog pamoja, si mmeamua kutuonesha life yenu sasa ma vlog inakuanga nini?
Yeah. Kabisa. Ah, by the way. Kaende, kaende.
Mahali kanaenda, unaona?
Mkikosana pia msikose kutuonesha.
Unaona pia wife akibaika ngoza, oh, look, he bought me a lingerie. Alafu anakapigilia, mwambia buda jana ulitoa ile ya red, ulimteremsha. Unajua sasa tushajua life yako, unajua tushaona life yako.
Tushaona. Kweli.
So lakini pia kuachana pia ikakuwa ni kwa mtandao. Unajua mwezi kuwa kwa mtandao na mkose kuachana kwa mtandao.
Ndio. Kwa sababu ikabidi was it ugly ama ilikuwa too clean, waliachana tu poa?
So dem alikuwa ilikuwa ni ugly mbaya sana. Unajua kuna watu na huo dem. Alafu huo dem pia alikuja akamarika na arifu mwingine anafanya job kwa radio anaitwa Mike Mondo.
Yeah, I know huyu.
I think pia amemfiaka akampea ball. So alikuwa anabonga tu story ya baby daddies because ana ni the modern woman. I got two baby daddies. This baby daddy is good. This baby daddy is not good. So girls, if you get two baby daddies, what you do?
Ya Mungu.
Mademo akamwambia tafadhali shughulika we.
Madem, yani look for people to advise you. Young ladies, if you want advice, please get advice from your mama. Ama unasemaje, Rapcha?
Manze jo, advice from your mom.
Ah ah, ah ah.
Because hawa madem hapo wanafanya vitu za ajabu.
You compare baby daddies.
Alikuwa anacompare ma baby daddies.
You don't do that, man. You don't do that.
Si hata mademu walikuwa na msho. Walikuwa na msho ni gani hizi jo?
Yeah, man.
Chorea hizi. Lakini sasa ni a modern woman. Modern woman. Modern woman buda boss unapata kuna baby daddy kama wa saba.
Zari style.
Zari style kuna baby daddy kama wa saba mtu wangu. So unaambiwa kama utajoin in the game, utajoin in the lakini
Really, man? Ile wewe unaweza join in ndege. Kwa hesabu.
nani buda, nani buda?
Huwezi taka kuingia kwa hesabu, mtu yangu.
Nani buda mtu wangu jo?
Eh?
Nimesafa kwa hii dunia mtu wangu. Mimi mwenyewe ni single, mimi mwenyewe ni single father.
Ni noma.
Ni ngori, ni ngori. But wacha wajibambe, wacha wajibambe. But mademu angalie nani wanaona advice kwake because ni kubaya.
Please.
Pia wanaume pia, si mademu peke yake.
Ah, mwanaume pia. That's kwanza male child by the pia.
Wanaume juu because kuna watu wametupa mbao na wana advice wase.
That's the thing.
So ukae ukiwa rada, unachukua advice wapi?
We ni noma sana cause there's also a story about Asake's dad.
Ni ngori.
Alikuwa amepost kwa mtandao manze alipata stroke na he's actually ana urge watu well wishers wamsaidie.
Oh.
Cause sasa mnashindwa Asake ni Afrobeat superstar, how kama msaidii? But now it's alleged that alimuabandon akiwa mtoi. You see that daddy issues thing that tunaongelea about.
Yeah.
Unaacha kijana alafu kijana nyota yake inang'aa.
Inang'aa.
Then now life inaanza kukupunish, unashindwa vile utamu approach na ulim. On my case, wewe unaweza fanya nini?
Huh? Mi naona Ukiwa kijana usirukililie kusema mzae alikuacha. Because unajua bado kuna mademu wanakuanga matoxic.
That is true.
Kuna mademu katama mjamaa wana watu. Wewe unamezea.
Ni kweli.
So mtoto yake grow up anaanza kukuzushia ulimchore.
Wewe ulimchorea kumbe hakuambiwa.
So ukijaribu kumwambia mimi niling'ang'ana jo.
Na life jo man.
Huyu dem alinianika mpaka kwa mtandao. Unajua majamaa huondokea because unaweza pata mwingine manzi anakutafa.
Bas.
Unajaribu mpaka kunini katoi.
Very true man.
So ukiwa kijana kabla ujaji mzayati alikutoka, kwanza angalia pia mokoro vile ali behave because kuna majamaa si ati wanga wanahepa watoi.
Look at both sides. True.
Anahepanga huyu mwanam. Because unaona huyu manzi ni kisirani.
Bas.
Sababu anataka kukuhat na huyu mtoi, unaona?
Na bala ukae hapo ufanye kitu mbaya, you'd rather just walk away. Wewe useme hata mimi ni
Mimi najua msanii mwenye alifia tu. Ni vile siwezi mtaja lakini ni msanii alifia tu buda.
What do you mean kufiatu?
Alifia tu because alikuwa na baby mama and then wako na katoi boy.
Okay.
Kitu kama 4 years hivi. Ni a very serious story because ni record iko Mathare Mental.
Yeah.
So huyu dem walikuwa na deal na huyu jamaa kwa anakuja kuona mtoi sijui kama ni once a week kama ni nini. So kila time akikuja jo, anapata katoi juu ilikuwa ni keja bigi.
Yeah. Yeah.
So katoi kamewachwa sitting room, anapata mama anapigwa candid baya sana kwa bedroom mtu wangu jo.
Ah, sasa hizo ni gani man?
So jamaa ilikuwa inamkulisha jamaa alikuwa crazy mzee.
Of course ata go crazy man. Yeah.
Alafu unajua kambegu kako hapo. So unajua ni katoi kadogo tu ka 4 years.
Ah man, that's what hiyo ni picture gani man? Man. Hautafiata man.
So anaambiwa cheza na mtoi wako huko, mimi niko na chali yangu.
Huku kazi.
Mimi narokotwa huku hivi. So jamaa ilimnukia mpaka akakuja akafia tu.
Ah. You fiata.
Ni jamaa manzi alikuja akafia tu because ilikuwa inamuaffect sababu anaangalia mtoi hakuna vile anaweza msave. Unajua huwezi mchukua because sheria ni wewe kuja umuo.
Huwezi mchukua because umuone mpaka afike 18 jo.
Lakini wewe unajua zile vile unakam huyu dem amekupangia. So unajua ukienda home unafikiria hivyo ndio u behave di.
Daily.
Analeta ngamo mjamaa anamkata vitu mbele ya
Ukata vitu mbele ya mtoi. Unashindwa huyu msee mtoi yangu anagrow aje. It can affect you man. I understand.
Inaweza kuaffect mbaya, alifia tu. Lakini sasa asharudi sawa.
Yeah. Guys, let's take care of our mental health man. Na pia mademu wache kutupeleka through such things man.
Tafadhali manze, kama uko na mtoi na mtu, hata kama uko na chali, make sure yani mambo yenu mnafanya.
Mfanya kando man, hata si usilete huo mtoi mbele yenu sana mpaka akuwe confused kaa huyu ni budangu ama na anajua budake, unaona, usiconfuse mtoi.
Anajua budake, anajua budake, una force mraia ingine na mtoi mwenyewe anajua budake.
Don't confuse mtoi man. Alafu pia the news niliona zime come through that Mwangaza, the okay, can we call her the former Meru governor, because koti ili uphold hiyo impeachment yake na Senate na me I think it was political because unaona alisalimiana na
Aha. Lakini amenyoroshwa mara kadhaa. Ameimpeachiwa mara kadhaa. Mwangaza, Mwangaza, Mwangaza gizani, niliona Taifa Leo hawakucheka naye.
gizani man.
Mwangaza gizani.
Mazee naona why does it look like pia majamani kama wamtambui hivyo sana?
Hawamtambui, unajua ni Meru, na Meru wale mamjamaa watambuagi mademu. Hawatambuagi mademu hata kidogo.
What?
In fact hata sijui aliwinaje. Sijui aliwinaje because
No, mimi niliambiwa venye alikuwa na win, alikuwa na buy ng'ombe, anaekea wasee tangi area yao akicampaign. Wamadha walimpenda wote. Na unajua wamadha ndio wana vote mob.
So wanaume nao watambui hiyo choice because amejaribu kuimpeachiwa mara kadhaa.
Voting block mob. Watambui hiyo kitu. So many times by the way.
And then alileta vako za upower couple. Ako na msanii. Ndiye anamrokota, alafu msanii pia ni kajenzi.
Msanii ndio ana push ma.
Alafu anachezea wase wa Meru.
Chezanga gita.
Redemption song. Won't you have to sing?
Ati. See. Unatia mafuta hapo imemumunywa kumumunywa.
Unajua wa Meru wako veve.
Yeah.
Haki ya Mungu tulibranda.
Hai.
Haki ya Mungu.
Baite mwanaume tulibranda.
Haki baito tulibranda, tulibranda.
Sasa ndio wanamuimpeach mbaya. Mother
Because unajua ukiwa kwa society zile zinakuwa too masculine.
Rigid.
Zile zenye mwanaume hafai kuonesha dem emotions.
By the way. Okay.
Inafaa kuwa umoto tumepika. Kuja kwa kitanda.
Bas.
Hizo ndio hizo society. So huyu jamaa vile ako na ngita anaimbia, huyu jamaa anafanya kitu gani?
Ndio hizo.
Huyu jamaa, anafanya kitu gani huyu?
Fanya kitu gani bana? So, mrume.
Mbona alafu unajua uko vipi mtu wangu, ye, je, je, je.
Inawashikisha nare mbaya.
Inawashikisha. Sitakwambia alileta hizo power couple. Na huyu jamaa mpaka ashamwandikia song. Mpaka siku ya leo anapiga zile magoti. Sitakwambia anafanya vitu zingine zenye hiyo area.
So wanaume watambui.
Hiyo area mpaka wanaume. Sababu unajua msee akifanyaga vitu kama hizo romance, mademu anza kudemand, you know, the same, yeah, the same treatment.
Other men to do that, yeah. Wana influence, eh? Sawa, wanajazoea kufanya vitu kaa hizo.
Manzi, hawajazoea. So anatuharibia manyumba.
Wanakuwa a bit insecure. Anaharibu nyumba bana. I get you now.
Mimi yangu juzi ameniambia nimpigie magoti. Huyu mwangaza wa lazima.
I get you now. Nimepata.
So hiyo my area ni conservative.
Wacha niseme maeria pia za Rift Valley pia ukaleta hizo form pia hizo ni maeria pia conservative, maeria pia za Western.
Ehe. Hizo form.
Ukichaguliwa pia usilete hizo ulavidavi, mtu wangu, hawajazoea buda, hawajazoea juu unaleta pressure.
Wajazoea hizo vitu.
Unajua wamadha ni wale wale wanaangalia vile gavana anapendwa, si unachiki wanaume ndio wanaume, eh?
Ni kweli. Sema alafu kwanza wanasemaga hivyo tu kwa news. Maybe mnawatch kwa news ama hiyo kitu ifanyike kwa meza.
Eh.
Unasema ai, ningepata mwanaume kama huyo. Wewe unasikia mzee amesema mama nani? I think tuta masaa ya kuona hii TV sasa itabidi
Itabidi tu
tupunguze punguze, tuongee mambo yetu ya nyumbani.
No, gavana lazima aende. Ni huyu huyu lazima aende.
Kwani ukiulizwa umefanya nini?
Ah, lazima aende. Huyu lazima aende. Hatuwezi ishi na huyu gavana, lazima aende.
Amestua story. Nasikia wamadha mpaka walikuwa wamemuombea mbaya huyu mother back. Si unaona nimekuambia wamadha walikuwa wanampenda.
Ah, but niliona video fulani manze, mpaka mother analia.
Ehe. Eh?
Hey, bwana wa majeshi, tumeweka kamera mbele yako.
Eh. Eh.
Oh, na tafadhali shika mkono ya magistrate, sijui nini, because unajua kesi ilikuwa imeenda mpaka high court.
Mhm.
Hao ndio walikuwa sasa wanafaa wapitishe.
Eh, kweli. Wapitisha kama ni ilikuwa lali ama not, yeah.
So ule judge ndiye alikuwa anaombewa na hawa mother.
Alikuwa anaombewa eh.
But manzi aling'olewa. Niliona hata nini ile photo ilikuwa imewekwa Taifa Leo, bado ni photo ya kiulavidavi.
Ehe. Eh, yeye na
Juu amelalia huyo mzee kwa chest.
oh eh.
Amemlalia hapa hivi.
Eh.
Amemlalia ni kiulavida.
Meru. Unajua Meru sema hiyo kushikana shikana hapo ndio inafanya sisi tunaonekana weak.
Inaka ile nini ya Titanic. Kushikana.
We are not weak, Murume.
Ilikuwa inakaa nini ya Titanic mzee.
Titanic. Oh, hiyo cover movie.
Vile huyo mother ana cry and then huyo mzee ni shoulder to lean.
Lean on. Sawa sawa. Poleni Meru, I think maybe you'll have to go back to the ballot. But anyway, tutaona venye kutaenda. In other news, nasikia Angola Kalichiek Sifuna kuna venye walikaushwa kwenda hiyo area.
Ah, Sifuna alirudishwa Kenya teke buda.
Eh.
Alirudishwa teke.
Walikuwa wameenda kudu by the way, what's the
Si walikuwa wameenda meeting ya opposition ya jamaa huko UNITA, opposition leader huko. Rais akawaambia, ndugu, hai, mmetoa hizo protest kwanza unajua Kenya tulikuwa na protest.
Hizo tufanyangi huku kwetu. Wana Kenya tunajulikana. Mmetuletea hiyo.
Mnatuletea hiyo ujinga.
Eh.
Kwanza Sifuna nasikia hata hakupita airport.
Eh, hakupita, alisema hivyo hakupita.
Hadi akabaki chini akamwona, unaenda wapi?
Eh.
Unaenda wapi?
Oh, excuse me sir, we were just going for a conference here for the
Nasikia ati alivutia sijui ni ambassador wa Kenya huko. Akapata simu hata asichukulia. Akamwambia piga. Pigia ambassador wa kwenyu akwambie.
Upigie ambassador. Eh. Ufai kuingia huku.
Ndege na hiyo ndege msizime. Sifuna alirudia kwa airport.
Simwacha hata niingie nioge bwana.
Alirudia kwa airport mzee. Alikuwa ni ile inafanga kuwa cleared hapo sijui arrivals.
Yeah. Oh, they didn't clear him.
Hakumaliza. Ah, hiyo ndege ilikuwa ija nini? Anaambia we utawachwa na ndege.
African leaders, we are so resistant to change. Eh? Anything to show with the opposition, mnakuanga mnaogopa.
Ah, mimi niko pande ya gava ya Angola. Niko pande hiyo gava mbaya.
Kwa nini mzee?
Buda, hizo ma meeting za kijinga jinga fanyieni kwenyu.
Eh. Eh.
Unaona?
Eh.
Kama huyu jamaa anataka kufanya meeting because unajua huyu jamaa ni opposition leader.
Eh, kweli kweli.
So ako na nia ya kung'oa Orezo.
Orezo. So maybe anataka
So uanze kuniletea ma opposition leader wengine wa Afrika niangalie kuna majamaa wa Kenya wa opposition.
kuchochea. Ah, ah.
Ameita majamaa wa Tanzania, ameita Zambia, ameita sijui alikuwa ameita mpaka Colombia bro.
Eh. Eh. Eh.
Alikuwa ameita mpaka South America.
Eh.
Mpaka sijui kutoka wapi, sijui Nicaragua, akasema hey, hao majamaa wananichoa.
Eh. Asiingie hapa.
Akapigia tu nini wa huko hivyo.
Eh. Don't let those guys Eh.
Airport siko sawa. Airport, don't talk to them.
Yeah.
Let them come.
Yeah.
Wakifika kwa airport.
Yeah, but send them back.
Because Sifuna alikuwa anasema, why didn't they not tell us? Tell you what?
Yeah. Tell you what.
Walikuambia ukiwa kwa airport.
Ilikuwa noma, ilikuwa noma man.
And then wase walikuwa wanamuenjoy. Wajua nini, Western Kenya kuna place inaitwa Luanda.
Yeah. Eh, najua place ya Luanda eh. Luanda naijua by the big shout out to base yangu anakaa hizo area eh.
Unajua capital city ya Angola ni?
Sini Luanda.
Na Luanda.
Eh. So
So alikuwa anaambiwa huyu unajua aliambiwa wakutane Luanda.
Luanda kwetu.
Aliambiwa tukutane Luanda.
Yeah, amejipeleka. Nimepata. Nimepata. Eh, kumaliza.
Sasa Sifuna anachukua ndege na mapati na maviatu hata anaenda Angola.
Eh. Bye. Eh.
Na aliambiwa vizuri tukutane Luanda.
Eh. Ni Luanda. Luanda. Kweli nimepata eh?
Ai, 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 alinini.
Eh. Funny incident man.
But hivyo ndio Afrika iko. Na the more tunaendelea hivi bro, utapata mainchi mingi zinakataa. Si unacheki Kenya tulikuwa na RSF.
Yes.
Unakumbuka hiyo Sudan?
Nakumbuka. Hiyo blunder ya Sudan.
Unajua walikaa KICC. Si unakumbuka ile tanoma because baka gava huko walisema mbona mnakubali opposition?
Yeah. Mrebel ikuje.
Kuongea na government yenyu.
Sasa niambie kama sasa niambie sasa kama hiyo opposition ingeita majamaa waende huko hivyo, wangekubaliwa buda? Hati akina Rao.
Wangekubaliwa.
Haya.
Haya.
Haya nini? Haya nini?
Rudini kwenyu.
Mi naamini wewe ukiwa Orezo kuna majamaa
Yeah. Wanakujanga kuchocha.
wanakuja kuchocha.
Yeah.
Wanakuja kuchocha juu juu wanasema nini?
True.
And then wananchi watachukulia huyu jamaa ni powerful. Dunia mzima imekuja.
Umekuja kumuona. There's a message unatuma.
There's a message anatuma. Majamaa wa Angola wako, look, Sifuna is here.
Nimekupata, eh?
He was wearing a sufuria in Kenya.
Yeah.
He's here.
Yeah. He's here.
In person.
Yeah, bas.
So ni kuna message alikuwa
So inaweza leta uprising. So that's why they're scared about it.
inaweza leta uprising. We ukiwa Orezo, msi alete hao leaders wote kwako na ni mtu wa opposition.
Ah, sina watera of course.
Wananchi watakuheshimu kweli, wataona we opposition leader ndiye anaheshimiwa because wote wanatoka kila mahali kuja kumche.
What? Wataona ni soft. Yeah. Na uta lose popularity hivyo pole pole pole.
Uta lose. So mimi naelewa gava ya huko kwa nini ilidu hivyo. Kitu si understand ni kwa nini huyu jamaa alifanyia Angola. Na Angola inaweza enda South Africa. Ni mabeshte.
Si ndio?
Anaweza ingia South Africa.
That was a very bad decision. Hata angefanya tu hivyo. Actually that would have been easier. Hapo ni poa. Sasa looking at the other side, Burkina Faso man, kuna video nimeona manze, jamaa ana continue ku make history man.
Ibrahima.
Ah, buda, country yake sasa Burkina Faso imedeclare iko na surplus of food man. Yeye amechukua maprisoner amewapeleka kwa mashamba, wamepalilia mpaka wako na food mpaka wana export. Buda, huyu jamaa anafanya mambo kwa country yake man.
Anafanya mambo and then unajua ni leader mdogo bro. Unajua pia sometimes watu waga wanasahau age pia ni very important. Unaona?
Kweli.
Mtu akishafika kama sema wapi?
Basi tulikuwa na young president man. Uhuru na Ruto when they were young, they were young presidents.
Lakini unajua unaweza kuwa myang lakini umetuparada.
Okay, hapo ni kweli.
Kuna myang ametuparada. Ruto pia ni myang lakini ametuparada. Lakini unajua huyu ndio youngest because ako 36.
He's 36. Yeah, he's 36 by the way.
36. So huwezi mlinganisha na kina Uhunye.
So his mind is fresh and he wants to create a legacy.
So yeye anajua anajua tu shida ya watu kwanza ni chakula. Patia kwanza watu keroma.
Bas. Watu wasosi man.
Unajua Kenya si waga tunashindwa. Kenya kila mahali unaweza panda keroma. Lakini hatuna kero. Unasikia watu wanalala njaa.
Hatuna keroma.
So ukisha solve keroma, sasa watu wanaweza kusikiza. Na so yeye ana solve zile vitu zenye kivyake ni za maana.
Yeah. Za maana eh.
Na kwa population za Africa, watu wakishakuwa na kitu ya kula. Unajua si Afrika tunaga siasa mingi.
Bana toa tumbo kwanza.
Si tukishakuwa tuna kitu ya kusosi, sisi buda tunaenda hata kule Mombasani.
Ya basi.
Unapata sisi tukishala tunanywa mnazi, buda mabuda wanafunga ile.
Leso.
Mwaonaje Jo nye? Mwaona Jo namna gani nyie? Jo anatuingiza katika shimo ama namna gani? Sasa mabuda watashinda wakibonga hivyo mnazi mpaka juu because wameshiba.
Mpaka jioni wameshiba. That's a good thing man. So big up to Ibrahim Traore. That's I think ni challenge kwa other leaders man.
Yeah.
Cause mi niangalia hiyo situation, mi mu compare naangalia Kenya man. Si sio machapo hapa za sijui 1 million mtu yangu.
Buda jo.
Na hata hatukuli hata a meal a day.
Buda jo, Ruto jo. Ruto jo, Ruto jo, Ruto jo ni nini jo? Unajua shida ya Ruto ni mwere wa mushadha. Unajua mushadha jo, chapo ni life and death. Unajua pia lazima tuangalie vitu zingine.
Chapo ni Krisi.
Eh?
The way tukonga tunafanya kitambo.
Unajua sisi tunaweza kuwa tunaongelelea chapo ni kaa kitu hivi normal because tunaweza enda kwa hoteli kinde.
Normal. But kuna nazo upikwa all over the place by the way. Yeah.
Lakini kuna maeria zingine kama mahali Murkomen ametoka.
Chapo inakulwangwa once by the way. Now I get you man.
Murkomen unajua mahali ametoka, wacha chapo.
Yeah.
Unga ya white. Yaani ugali ya white.
Ni privilege.
Ni privilege. Juu wote wanakula brown.
Wamezoea the brown.
Ukula ugali ya white. Aki ya Mungu siku hizi unaendelea.
Mambo yako ni uzuri.
Ai. Yaani ulitajirika na huwezi kuambia watu.
Sema white.
Sasa niambia sasa chapo.
Yaani akia mama manze.
Chapo wakisikia tu inanuka.
Tunalidiwa na mando.
Ah, tuambie unasimama na chama gani?
Ai ai ai.
Sasa mahali imefika itabidi utuongoze. Unakula chapati maragwe. Tuambie unasimama na chama gani? So hizo info vile zilifika huko Ocha. Ah, manzi hata ukisikia majamaa wengi. Wanasema haki ya Mungu Ruto anapatia watu chapati na wanamchukia. Haki watu Nairobi ni wajinga.
Chinga.
Mtu anapatia chapati milioni 1 kila siku na anamchukia.
Kila siku
So unajua yeye kivyake anacheki zile mako.
Ametranslate literally.
Ametranslate mingi. Yeah.
Manze jo, education ni kitu ya maana man. That si kupenda but civil education ni kitu ya maana man.
But nilisikia Natembeya huyu ni leader wa Western. Anasema president kazi yake si kufeed watu. Unajua kuna vitu zingine
So minor man.
manze hata governor, wacha president.
He has major issues to look into, like people's interests.
As in mimi nashindwa vile Orezo anaweza kuwa anafikiria story ya mashini ya chapo time kai. Unajua it doesn't even make sense. Zile mashida tuko nazo mzee. Ma ABC manini yani tuko na
Surely man. Those Those are the least of our problems, man.
Watu wanalilia.
Like priorities, watu wanasema tuende hivi, yeye anaenda hivi.
Just imagine saa hii tumetoka kusema Embu.
Yeah.
Hawatachaguana because hakuna IEBC. Hawana governor.
Yeah.
So mind
So itabidi atakaa bado ama si hata bila governor.
watakaa tu bila governor hiyo. Hiyo design. Juu hakuna IEBC.
And how is the county of Meru going to work?
Maybe deputy atachukulia.
Can he still iko na power za kutoa do na kuvuta kila kitu?
I think so. I think so. I think so, I think so.
Okay.
I think ni deputy. Siko sure sheria hapo mtanichanua, but vile Wanyeri alikachora niliona deputy amechukulia.
Ame step in. Yeah.
Ame step in. So lakini hawafai kuwa hivyo. Wanafaa kuchaguana Hawafai kuwa namna hiyo.
Tena kabisa.
Sasa IEBC tuko na shida. Jamaa badala ya kubonga story ya IEBC ashakuja kupatia na machapo. Unaona? Jamaa manze. Ai.
El Chapo mtu yangu, El Chapo.
El Chapo, El Chapo, El Chapo.
Big up mazee kwa hawa wase wawili, David Gathu and Moses Kiuna. Kwa nini mtu yangu?
Kwa nini?
Na wametoka area yenu manze Central.
Wagani hao?
Hao majamaa manze ni ma-inventors na wali create a biorobotic prosthetic arm controlled by brain signals mtu yangu.
Oh.
AI.
AI. Wametengeneza mkono, robotic arm.
Like inaweza saidia mtu hana mkono kufunction kama mtu ana mkono. Not 100% venye unaweza function na mkono, but it's better off because it's so far fetched. Na by the way wamerecogniziwa na world kama invention moja that ikiekewa do vizuri inaweza saidia watu wengi sana.
Sasa hiyo ni invention poa, but country ndio wrong.
Kwa nini? Ya Buddha, there is always light kwa hivi. Hizi vitu zote zina happening Kenya ni mezesha, lakini kuna ile light.
Buda. Rais anafikiria mashini ya chapati mzee. Anaweza shughulika na
Atapeleka hiyo idea, au atapeleka hiyo idea ambiwe sasa kile kitu tutafanya instead of hii prostate hii tuende kwa hiyo project ya chapati, mnaweza kutengeneza mashine ya kutengeneza chapati. Atadivertiwa.
Atadaiwatiwa ambiwe, wachana mkono ya robot.
Ambiwe.
Sasa unaniambia mkono ya robot ya nini?
Ya nini?
Unaniambia mama mkono. Nimekwambia, unaona hiyo technology ambayo umetengeneza nayo mkono ya robot. Sasa tumia hiyo technology kutengeneza mashine ya chapati. Alafu hii chapati siku ati inapikwa na unga, unaweka tu maji inakuja chapati. Nataka chapati original inakuja inatoka tu kwa maji yenye.
Sasa huyo ni PA wake sasa wanafaa kumrepresent kwa
Sasa ulipie wake. Juu inventors Africa, wacha hata niseme Kenya.
Yeah.
Africa kuna inventor anaheshimiwa kweli mzee.
Kuna huwa M-Pesa, huwa anatambulika worldwide man.
Tambulika na alioshwa mzee.
Si alipewa ile kitu aliitisha mtu yangu.
Haya. Sinasikia alijengwa za keg teke teke.
Alitengwa za ilikuwa za keg nini buda?
Haya. Buda alijengwa za keg one time kama ameondokea.
Si alipewa 1 meter.
Eh?
Hakupewa 1 meter.
Sasa 1 meter Buda na ume nini? Eh?
Sasa unajua angefaa kuwa na maloya wa mchanua.
Haya. Buda.
Sema tu per transaction ipateni tu bob ama bob.
Sasa unatengeneza M-Pesa unapewa 1 meter mzee. Na watu huku hivi akina Tesla. Ai. Buda.
Lakini sasa si kupenda kwake mzee. Niende ya kucheza kama yeye mzee. Niende ya kucheza kama yeye. Lazima ukuwe na ukiwa na intellectual property kaa hiyo.
Wangempatia hata si lazima ucheze kama wewe. Lazima wewe ni wanakupatia tu doa na ulifanya kitu ya maana. Unajua ulitengeneza M-Pesa.
Kweli hapo umesema. But big up to them too. Alafu pia mtu wangu kumekuwa na raid Juja na Kada.
Oh, raid na kada. Walikuwa na raid nini mzee ya?
Walifanya raid huko Ibo. Walitafuta tu, si unajua ni anti drugs na hivi vitu kama hizo narcotics.
Aha. Aha. Yes sir.
Walipata Juja manze kijani msee.
Eh.
Msee ni factory ya kipuru kutuku.
Oh,
Buda.
magode.
Zimesetiwa hapo manze, wase wako busy kanaendelea jo.
Eh?
Lakini all in all mimi nasema tu kuna snitch alikuja hapo na nende aliwaseti mtu wangu.
Ah. Ah, wewe wacha watu wa blaze.
Si ndio nasema wa legalize man.
Wacha watu wa blaze. Legalize it, legalize it.
Wache.
Hii generation watu wanachoma mzee. Watu wanachoma. And then sijaielewa ni kwa nini watu katazwa shada. Because watu wanataka kuwa happy. Manze tuko depressed.
You know.
Unajua watu husemaga ukichoma shada the only thing utafanya ni kuche.
Kucheka na kusosi.
So mbona uninyime happiness jo?
Bana.
Juu sasa huyu jamaa ananikatisia, labda nimeona Ruto manze watu wanaibiwa.
Bana.
Nikaona acha nitafute.
Nitulie tu ni medi.
And then sasa mnanitumia makarao.
Bana.
Unafikiria ati uko na right ya kufurahia?
Unajua
Unacheka nini? Unacheka nini wewe? Unamwambia si zinacheka sababu nitoke depression. Nasikia, ndio maana watu wanatumwa jela sababu ya kuvuta bangi. Unapata mtu amekaa nchi kama ya Kenya yenye kuna shida anacheka.
Kwani masadist? Kwani wataki wasema kuwa happy?
Mgabo ni masadist mzee. Hata ukienda tu nje ya police station uko sad.
Uko sad.
Uko sad kabisa. And then ukiseti chome and then uanze kuwa happy. Hiyo siku unalala cell. Unakuja kuvutia bangi hapo alafu unaanza kucheka. Unavutia bangi hapo Oh, ofisa, nimefanya nini?
Kabisa. Sina, nimefanya nini mbaya?
Nimefurahia tu maisha.
Bas.
Ai, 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 ai.
Nimekuget man. Ah man, huyo msee wa huo snitch alisnitch huko hivyo manze, alinikatia jo.
Eh. Mm,
So mimi naweza ambia maboys jo, mkiwa hivyo hivyo, angalia back to your shoulder.
mm.
Wala mtu una invite kwa area yako mmedi na yeye.
Angalia pia. Angalia nani una invite, sababu unajua hiyo biz pia inataka ma trust.
Jichunge sana.
Unajua inataka trust.
Sana. Sana man.
Watu hapa nje ni wabaya mzee.
Ni wamwere man.
Watu hapa nje ni mamwere na ni wabaya.
Kabisa.
Unaweza kuona kafunga, unajua I think alikuwa anauza, si ndio?
Ah, bana, alikuwa supplier mzee.
Walikuwa supply.
According to your story alikuwa na subcause mtu yangu ilikuwa ni factory mzima hapo.
Mm. Oh, zilikuwa magode mbaya.
Zilikuwa mali mtu yangu mpaka za basin bro.
Eh.
Zimesanifiwa kusanifiwa.
Alafu unajua makarao wanakuwaga na wivu.
Mbaya, unajua hii hoteli ganji.
Wanakuwaga na wivu. For example, uko unauza shada na uko na domob kuwashinda. Wanakuwaga na wivu. Yaani ile kitu unauza ni bangi tu. Na uko na gari. Kwani bangi iko na pesa ngapi?
Ngapi bwana?
Unaanza kuuliza hapo. Kwani kurudi nikuulize bangi? Unataka kuniambia iko na milioni 1? Wewe tutakutandika wewe, unamwambia unanipigia nini? Si hata useme ile unataka.
Toa hiyo pesa. Toa hiyo pesa we.
Toa yote, unamwambia kuru siwezi kupatia milioni 1. Nimekwambia toa yote.
Toa.
Ndio wanakuwa na wivu sana na majamaa wako na doku washi.
Na huwa wana expect high because wanajua hii mali. Si unakumbuka hii incident ya Mother Wangara hapa hivi?
Madha Wangara namkumbuka fiti mzee.
Sio hapo tu ni I think kuna venye kadil kalienda mbaya mahali.
Alafu alikuwa anapata doo mzuri juu alikuwa gana supply ya the suppliers.
Yes.
Alikuwa the supplier of the supply.
Yes, alikuwa ni El Jefe sasa.
Yes, sasa wale waga wana supply.
The Queen of the South.
Kama sasa wale wana supply hapo Jogoo Road, yeye ndiye anawa supply. Wale wana supply, ana deal tu na masupply.
Buda jo. Sasa ukata supply manze, the government man, mama banda clat.
Legalize it, you know, Jamaican say, marijuana, make a thing go round and thing.
Legalize it man. We round up it this thing.
Yeah, round and thing.
Buda, tukimalizia kuna incident pia nicheki kwa mtandao. I think ni msanii wa enzi yetu the 90s. Alikuwa anaitwa Don Robinson, alikuwa kwa group inaitwa En Vogue. Na alikuwa na soundtrack, ilikuwa movie inaitwa Set It Off, hii ya mademo walienda kusanya. I think unakumbuka hiyo group.
Naikumbuka. En Vogue.
Udem alitomoka video akiwa ndani ya gari, akasema for the last 3 years amekuwa akiishi kwa gari. Na ni superstar na walikuwa wameuza mahits mbaya sana. So it's a sad thing, na ilikuwa ni revelation ya kwamba after to hiyo video kuna msanii pia anaitwa Slim Thug. Slim Thug pia alikuwa popular during that time. Akasema yeye mpaka wa leo anakula off rights za mziki zake. So I understand mbona ma recording label wananyimanga wasanii masters zao ama wanakulianga bado kwa wasanii hata past 5 years sale wasanii wameshatoka kwa industry. Unajua hiyo ni asset, hiyo ni intellectual property, unafaa kuikulia maisha yako yote, unaniget? But then record labels wanakuanga ni kama wamekushika mateka man, na imefanyikia wasanii wengi sana.
Mshika mateka.
So ili raise a lot of questions. Hata Nonini alikuwa ameraise hiyo story hapo man, akisema hiyo kitu sio poa.
Si fiti. Waga ni kama wanatake advantage juu msanii ashiki rada ya macontract, si ndio?
Man, unajua.
Manze hiyo ni blunder juu ulikuwa superstar then unaishi kwa gari.
Alafu unajua sasa it's pressure, more pressure because watu wanakujua kama wewe ni star.
Manze.
So hata huwezi tembea like I think it's the same thing pia na Kenya.
Buda jo, hiyo ni
Unaona msanii amepanda ndai, tunaanza kumjudge, unashindwa rada.
the same thing. Hapa kananukia wasee. Tumechangia wangapi buda?
Wengi sana.
Tulichangia Moshi wa Ideas, tulimchangia buda boss.
Kabisa.
Yani tulicheki video mzee. Alipigaga video moja sad.
Ilikuwa sad.
Vile mpaka analia. Yani tumia kwa barabara.
Wakenya jo.
Naangalia wasi wa Kenya kucheki aka. Si akajengwa.
Wakamfanyia mambo man. Na Wakenya ni wa generous man.
Alijengwa zake. Alijengwa zake kakeja nini kila kitu, ingawaje nasikia keja pia ilishakuwa ni kama alindonyo tena sijui nini.
Tulicheki kwa mtandao man venye kulienda, sijui rada ilikuwa ni gani man.
So wasanii manze, especially music inakuwa ni serious. Unajua macomedian wanaweza come back.
Intellectual property.
Watu kama si unaweza piga chini and then urudi.
Dave Chappelle alienda chini aka come back even bigger and better.
Big and better unarudi bado unaendelea kwenye
Rapcha ndio usu huyu bado anakuja bigger and better.
Chizzi Podcast ndio hii hapa.
Chizzi Podcast ndio hiyo hapo hivyo.
Nilikuwa nimepiga chini mbaya sana, usione mchezo. Usione mchezo brother.
But,
Unaweza rudi but music huwezi imba vile ulikuwa unaimba.
True man, and then there are new people.
Si unajua sauti pia unajua pia waga ina change with time, unajua.
Change with time. Yeah.
So huwezi imba vile ulikuwa unaimba ukiwa mdogo, and then bado ile composition ya music haiwezi kuwa kama ukiwa mtoi.
Yeah. True that.
Because tumeona wasanii wengi wa bigi na wamezeeka na wamelemewa kuimba, unajua.
Kweli, kweli.
Wazee wanakulia tu zile ngoma zao za kitambo.
Bas.
So manzee maproducer, mimi sijui vile naweza sema manzee, but maproducer bana jo.
Patie 5 years. Ameshatoka kwa industry.
Hizo 5 years kiisha, wacha msanii akule hiyo pesa yake, man. Yeah, because many are fathers, wako na watoi na wako na mafamilia, man.
But wanafaa kuchanuliwa pia. Wanafaa kusaini hizo vitu, wanakuwa na ni maloya ama usisaini tu hivyo.
Lazima uko na lawyer.
Unajua kuna wasanii wengine waga wanasaini tu hivyo kimwere.
Instead of kusoma
Kwanza kupata wale maproducer waga wanaiva. Anaiva, anamwambia buda, nakwambia utakuwa unatengeneza 7 million. Na wameshinda hii contract.
Suicide. Ukisikia 7 minutes unasema sawa na umemwamini.
Ukisikia 7 meter, alafu unajua wasanii wengi atakage hata watu wajue mambo ya.
Mambo yake.
Anataka kusaini chini ya maji and then anaambia watu "Ah, bado naso naso."
Tunazo.
Kumbe anakula kula huko.
Anakula kula huko.
So akioshwa ndio anaanza kuja kusema manze John nilioshwa na mbona hukutuambia?
Kuanza kusema mbona ulituambia haukanjwi?
Ulituambia ukanji. Sasa ile wengi waga tunajua sasa ile ameoga.
Yeah. Oh, yo uongea saa ile ameoga.
Ndio sasa mnapitia contract. Kama kuna huyu msanii mmoja hapa Kenya anaitwa Simple Boy. Ushaona vile wanga ana shida na manager.
Oh, Simple Boy.
Steve Simple Boy.
Simple Test fire, anasemangaje ile kitu yake?
Dragon.
Dragon test fire. Wow!
Dragon Test Fire. Wow!
So big up Simple Boy, eh?
Kila time waga anakuja anasema ati wamekosana na manager.
Akasema manager anamuosha.
Sub manager alikuwa anamuosha. Anaulizwa ulisoma contract?
Ulisoma contract?
Ati wajua niliangalia nikaona iko sawa, amenisaidia.
Si ungepatia lawyer kuangalilia mtu yuko na
Alinilipia rent, anatoaga hizo za ovyo. Alilipua rent, akapatiwa do ya food. So akaona ako fi.
Bro, hiyo ni kufungua macho, man. Because you don't know how much you're making, alafu kati yake ni gani, because I mean there should be an agreement kusema wewe unafaa kula percentage fulani, right?
Asa waga anakuliwa hivyo. Na si yeye peke yake. Wasanii wengi sana waga wanakuliwa hivyo.
Yeah.
But mambo ya mziki manzee jo inataka lawyer.
Yeah, so
Mimi nasema inataka ama inataka arifu mwenye anajua kuangalia hizi vitu.
inataka lawyer, bro. Kusoma, man.
Because bila contract huwezi record mziki.
Ni kweli? Yeah. 100%, man. So mimi naona mtu wangu tukakati hapo hivyo. Tu next time tuma tukaendelee. Ambia tu asewa busy kutuma ma comments hapo hivyo kenye unataka kusikia.
Manzee jo, tumemalizia hapo tukiwa na Diamond in the Rough, anaitwa Diamond in the Rough.
Mtu yako.
Make sure by the way umefollow D kwa Facebook, kwa Twitter, kwa Instagram, Dennis Sila.
Yeah. Utanipata hapo hivyo.
And then kama umewatch hiyo video imeku nice up to the fullest, like, share, subscribe. Unajua kuna wase wengi sana wanawatch video but ufinye ka like, finya ka like pale hivi, ka algorithm katacheza buda boss, katacheza jo.
Safi. Katacheza mtu yangu.
Kwa hivyo the more kanafinywa ma likes, the more ka algorithm kanacheza. Unajua ka algorithm buda tumekajua juzi kwa watu wa Eastlando.
Kanacheza mzee. It's better late than never.
So siku hizi tunakasoma soma. Hata nimetry kukasoma nikiwa hapa hivi na maboys.
Nakasoma mdogo.
Ka algo. Naomba usiskip ad.
Usiskip bado.
Wacha hadi.
Acha isambe.
Wacha isambe. Ikisamba mara mbili tatu napata TV na kuuliza are you still watching?
Watching. By the way, inakuuliza tu live, eh? AI ndio
Naambia watu, ya usifinye still watching. Cheza chini wasijue kama bado uko.
Cheza chini. Kwa uko usiseme fikiri bado uko hapo.
And then TV nazima.
Ina TV nazima.
TV nazima wenyewe.
Yeah, man.
So finya hiyo like mzee, tucheze na ma algorithm.
Safi sana.
Bless.
Mimi na tu kuna kitu moja nikumalizia, lesson moja in life, do not hurry in life.
Aha.
If February didn't March, April, May.
Buda.
Anza kuanza kuchora mavitu mtu yangu. Msanii, msanii.
Buda hiyo sa quote. If umesema ni if
If February, do not worry, do not hurry in life.
do not hurry life.
If February didn't March, April, May.
If February, April, May.
Didn't March. Hiyo ni kila cartel itakuwa kwa cartel 6 utaniona hapo mtu yangu.
Buda, wewe unasema Kalikatel 6. Hiyo ndakuchinjia nayo lugha. Nipate tu demo na kunywa tu kahawa mahali ako na stress. Don't worry girl. Don't worry.
If February didn't March, April, May.
If February didn't March, April, May. All the best in life. I'm a CEO. Alafu nakanyaga.